1975. Wengi wenu hapa mlikuwa bado hata kuzaliwa. Nimeingia katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 1987 kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo naomba nichukue muda mfupi kuwaelezea jinsi ninavyowafahamu wagombea hawa wakubwa wawili hawa. Wale rafiki zangu wengine wakina Dr. Hashim Rungwe na kadhalika, nadhani kwa leo muda uturuhusu, nataka nishughulike zaidi na Mheshimiwa Lowassa na Mheshimiwa Dr. Magufuli. Kitu kimoja kinachonishangaza mimi, tunapojaribu kuwachambua wagombea wetu, baadhi ya wanachama wao hasa wa vyama vya upinzani wanalalamika eti tunawatukana. Sisi hatuwatukani, na mimi binafsi sina haja wala sina sura ya kutukana mtu. Ninachokifanya ni kuwaelezeni haki yenu tu ya kuweza kuwafahamu vizuri watu wanaotaka kuchukua uongozi wa sisi wa Tanzania milioni 48. Sio kazi ndogo, ni kazi ambayo tunapoikosea inaweza ikatuletea athari kubwa sana. Na kwa hiyo wazee kama mimi tunayo haki na tunao wajibu wa kueleza jinsi tunavyowafahamu wagombea hawa. Hebu nianze na huyu ambaye ana maneno mengi. Yeye mwenyewe hana maneno mengi, ila anasemewa maneno mengi. Bahati mbaya sijui ana tatizo gani, lakini anapata tabu sana kuongea mbele za watu. Mimi sitaki kuingia katika, wengine wanasema sijui anaumwa, mimi sijui hayo, mimi sijui. Kikubwa sisi Watanzania wenzie, ikiwa kweli anaumwa, basi tumuombe Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kupona, aendelee kushiriki katika siasa, na mwisho wa mwezi wa 10 ashuhudie tunapoapisha rais wa tano wa nchi yetu. Hilo tumuombee tu. Ninazungumzia mambo ya kawaida. Ndugu Lowassa ameingia bungeni miaka 10 baada yangu. Nimempokea na tumefanya naye kazi. Baadaye akaanza kupanda ngazi alivyoteuliwa katika baraza la mawaziri. Alifanya kazi nzuri, lakini wahenga wanasema ukitaka kuijua tabia ya mtu mpe mali au mpe cheo, ndio utamjua vizuri. Mtu anaweza kuwa mnyenyekevu sana wakati hana kitu, lakini mpe cheo au mpe mali, au mbaya zaidi, vyote viwili, hapo ndio utamtambua. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipoona kwamba Lowassa anafanya kazi nzuri ya uwaziri, akamteua kuwa waziri mkuu. Na hapo ndio hata wale ambao walikuwa wanasikia kwa mbali wakaanza kumfahamu huyu mheshimiwa. Pamoja na mengine, ana matatizo makubwa mawili. La kwanza ni mtu anayependa sana kujikweza, kujisifu, kujifanya yeye ndiyo yeye, wengine hawapo. Na la pili, Aibu katika kutumia cheo chake kujitajirisha. Hilo hana, hajivuni hata kidogo. Ndio maana sasa hivi yeye ni bilionea. Hata marais wote wanne ambao wamepita katika nchi yetu hakuna hata mmoja aliyefikia ubilionea. Jiulizeni, mtu ambaye alikuwa waziri mkuu kwa miaka 2.5 amekuwaje bilionea kama sio kujipendelea? CCM oyee! Nianze na kujikweza. Ndugu yangu Lowassa anayo tabia ya kufanya kwamba watu wote hawakufanya lolote ila yeye. Mara adai yeye eti ndio amejenga sekondari za kata, mara adai kwamba yeye amejenga chuo kikuu cha Dodoma. Na kwa hapa Shinyanga mnapigwa propaganda kubwa zaidi, mnaambiwa kwamba Lowassa ndio aliyeleta maji kutoka ziwa Victoria kuja hapa Shinyanga. Yote ni uongo mtupu. Ninao waraka hapa unaoelezea vizuri sana historia ya mradi wa maji wa Shinyanga. Ndugu wana Shinyanga, mradi wa maji wa Shinyanga ulibuniwa mwaka 1956 wakati kabla ya uhuru na serikali ya wakoloni. Mwaka 56 walianza kuzungumza na Misri na Uganda na Sudani na kadhalika kuhusu matumizi ya maji ya ziwa Victoria. Lowassa wakati huo nadhani wala hajazaliwa. Mwaka 71 serikali yetu sasa, baada ya miaka 10 ya uhuru, ikafanya andiko la mradi wa kuleta maji Shinyanga na Kahama kutokea ziwa Victoria, na andiko hili lilifanywa kwa ushirikiano na serikali ya Uholanzi mwaka 1971. Huyu Lowassa alikuwa bado shule. Mwaka 1999 serikali kwa mara nyingine tena ilirudia kuufikiria mradi huo kwa kuutafutia fedha, lakini hazikupatikana. Ni mnamo mwaka 2001 rais wetu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa alipoagiza kwamba tukiendelea kusubiri kutafuta fedha za wafadhili hatutaweza kujenga huu mradi wa kutoa maji ziwa Victoria na kufikisha kwenye mikoa ya mkoa wa Shinyanga na hadi sehemu za Kahama. Kwa hiyo akaagiza 2001 kwamba sasa hela za kodi ya Watanzania zitumike katika kuanza kutekeleza mradi wa maji kutoka ziwa Victoria kwenda mikoa ya Shinyanga na kusini zaidi. Kwa hiyo hapa mtaona, ndugu wananchi, aliyetoa idhini na kuamrisha kwamba zitumike fedha zetu wa Tanzania ili mradi huu utekelezwe ni Rais Benjamin William Mkapa na sio Lowassa. Baada ya hapo, katika utekelezaji, mawaziri wafuatao waliteuliwa na wakausimamia mradi. Kwanza mwaka huo Mheshimiwa Edward Lowassa kweli, lakini baada ya miezi michache akafuatiwa na Mheshimiwa Stephen Wasira, baadaye akafuatiwa na Dr. Shukuru Kawambwa na hatimaye Mheshimiwa Profesa Mark Mwandosya.
Hawa ndio mawaziri wanne baada ya agizo la Rais Mkapa waliosimamia utekelezaji wa maji, mradi wa maji ili maji yaweze kufika Shinyanga. Katika mazingira haya, inaingiaje akilini huyu mtu mmoja yeye asiwataje wengine wote, ila aseme yeye peke yake ndio amesimamia kuleta maji Shinyanga? Ndio nilikuwa nawaambieni, ana tabia za kujikweza, kudharau wengine na kujitafutia sifa. Huyu ananikumbusha wafalme wa zamani kule Ulaya. Kule Ulaya katika karne ya 15 na 16, wafalme walikuwa na utaratibu wa kuwa na watu ambao kazi yao wanakaa pale Ikulu kuwaimbia sifa zao, hata kama za uongo, wanachekelea, na watu hao hao wanatumwa kuweza kuwatukana watu wengine ambao wanaonekana hawapendi au hawapatani na mfalme. Na historia ya chama chetu ya miaka ya karibuni inaonyesha hivyo. Mheshimiwa huyu alijaribu kuunda kundi lake mwenyewe ndani ya Chama cha Mapinduzi, limetusumbua sana. Unaweza kuliita kundi hili ni chama pandikizi, lina utii kwake, maamuzi ya chama mengine, lakini unakuta ndani ya chama chetu kundi hili likiongozwa na mheshimiwa huyu Lowassa lilikuwa linajifanyia mambo yake na kumwona yeye ndio mkubwa wa chama, ndio mwenyekiti, ndio kila kitu, na wengine wote pamoja na Kikwete hawafai. Na ndio maana watu kama Hamisi Mgeja ambao kwa lugha ya kisasa unaweza kuwaita wachekeshaji wa mfalme, wana mfalme anayependa sifa na wao wenyewe wana utaalamu wa kujikomba. Ukichanganya haya mawili unapata kundi moja la hatari sana ndani ya chama chochote. Na mimi kwa niaba ya wenzangu katika Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye sasa amewezesha ukweli kuonekana kwamba genge lililokuwa linazuia maendeleo, lililokuwa linajiendeleza kwa ubinafsi, limemeguka na limepokelewa katika chama kama alivyoongea kijana, katika chama ambacho chenyewe kilikuwa kinajinadi kwamba kinapambana na ufisadi. Sasa ndio kimekuwa ni chama kimbilio la mafisadi na vibaraka wao, na wameweka mtu sasa ambaye wanaona atawaendelezea maslahi yao. Kwa hiyo, ndugu wananchi, mimi niseme tu kwamba mabadiliko kama alivyosema katibu wetu wa CCM wa mkoa ni haya kwamba chama chetu ambacho kilikuwa kinapata tabu kupambana na kundi lililolijijenga kipesa likawa na utajiri mkubwa kwa kutumia rasilimali za serikali, sasa lenyewe linameguka, na bado wamuamu tunao wengine, lakini katika siku zijazo hizi wataendelea kuondoka waende huko ambako watamfuata huyo bwana ambaye yuko tayari kujikweza, yuko tayari kutumia fedha na kadhalika, ili wao sasa wawe pamoja, wakiachie chama safi kwa rais mpya Dr. John Magufuli ambaye ni tingatinga litakaloendesha sasa maendeleo ya Watanzania kwa kasi iliyokusudiwa bila vikwazo vyovyote. Ndugu wananchi, tabia ya watu hawa kujikweza ni kutafuta sifa kama nilivyosema, na lolote wanalofanya wao wanataka kusifiwa tu, na ndiyo maana Mchakato wa kutafuta mgombea urais ulivyokuwa unaendelea, mwenzetu huyu aliamua kwamba eti akionyesha matumizi makubwa sana ya pesa ataitisha kamati kuu ya CCM iogope, iseme huyu ndio anayependwa na watu. Akasahau kwamba CCM ina vigezo vyake, ina viwango imejipangia vya kuchagua, na kimojawapo muhimu ni uadilifu wa mgombea. Hatupimi viongozi wetu ndani ya CCM kwa kilo za pesa walizonazo, tunawapima kwa uaminifu wao, uadilifu wao na mwelekeo wa kuweza kuwatetea wanyonge. Hayo ndiyo yanatuwezesha kwenda mbele. Kwa hiyo ndugu zangu Wanashinyanga, kazi yangu mimi naiona ni nyepesi. Tunamleta kwenu mgombea ambaye amepitia machujio magumu sana, kutoka watu 42 wakawa 38, wakapunguzwa wakawa watano, wakapunguzwa wakawa watatu. Bado Dr. John Magufuli, kwa sababu nuru ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inamwakia yeye, amepita bila wasiwasi wowote. Na leo hii ni jambo la fahari kubwa kuweza kumleta mbele yenu hapa Shinyanga ili aweze kuwaomba kura. Na mimi kama mzoefu nimekwishaona ndani ya moyo wa Dr. John Magufuli kuna dalili njema sana kutokana na uaminifu wake, ushupavu wake na jinsi anavyopenda watu wa kawaida. Wewe fikiria yeye kama mbunge kwa jimbo lake la Chato amechaguliwa mara mbili bila kupingwa. Hii inadhihirisha jinsi mtu huyu alivyo kipenzi cha watu. Sasa anachukua eneo pana zaidi la nchi aweze kutuhudumia, na mimi naamini kabisa kwamba tarehe 25, ndugu wananchi wa Shinyanga, mwezi huu wa 10, tutumie kura yetu vizuri, tumchague Dr. John Magufuli aweze kuwa rais wetu wa tano wa nchi hii, na mabadiliko tunayoyazungumza ndani ya CCM yatambeba, na mimi na hakika atafanya kazi bila kikwazo. Serikali yake itakuwa ni serikali isiyo na ufisadi, serikali itakayojali wanyonge, serikali itajali wa bodaboda, serikali itawajali mamalishe, serikali inayowajali watu wa kawaida wanaotafuta riziki zao. Mmewaona wa vijana wamekuja hapa, wasanii wetu mbalimbali, wale wote ni CCM wale, ni kwa sababu wanaamini kwamba ndani ya CCM watapata haki, ndani ya CCM riziki yao italindwa na wataweza kufanya shughuli zao bila matatizo. Pamoja naye tunaye kijana wetu ndugu Stephen Masele ambaye ndio amekuwa mbunge kwa kipindi hiki na anaomba ridhaa yenu tena. Tunaomba sana ndugu wana Shinyanga mjini, mmeona kazi yake, amefanya jitihada na hakika atajitahidi, atafanya vizuri zaidi baada ya kuwa amejifunza. Na kwa hiyo naye pia tunamwombea kura ya ubunge ili aweze kushikamana na Dr. John Magufuli kuweza kuendeleza mji wetu wa Shinyanga. Na mwisho, madiwani. Madiwani nao wa CCM wamepitia mchujo ule ule mkali sana mpaka kufikia hapo walipofikia, nao pia tunaombea kura. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, naomba tu mnithibitishie mzee wenu kwamba tarehe 25 ni kweli mnampandisha kuwa rais wetu wa tano Dr. John Magufuli. Tuinue mikono, tupunge mikono kabisa. Asante sana, inaridhisha sana. Sasa sisi pia hatujakamilisha jambo, Lazima tumpate mbunge wetu na mbunge wetu awe wa chama hicho hicho ili wafanye kazi vizuri. Kwa hiyo tunaomchagua Masele tuinue mikono pia. Asante sana. Na tutakaowachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi tuinue mikono yetu. Kwa kweli inafurahisha. Tamalizia na kale kawimbo ketu kale, Aliselema, Aliselema, Magufuli Selema. Asante sana na washukuru sana kwa shughuli zote.
Harambee, harambee mama harambee. Harambee.
CCM hoye! Aya, mikono juu ya CCM. CCM hoye! Magufuli hoye! Aya, mimi nianze kidogo. Leo sauti yangu ina ujanja kidogo. Mimi nataka kuongelea mabadiliko kidogo. Hey, hapo vipi? Mambo. Mimi nataka kuongelea mabadiliko. Kwa nini Magufuli anasema mabadiliko? Na akisema mabadiliko, wenzetu wa upinzani wanasema ni slogani yao, hawajui. Mwaka 2010 kwenda 2012 Chama cha Mapinduzi kiliunda tume mkakati. Chama cha Mapinduzi kiliunda timu mkakati. Timu mkakati kazi yake ilikuwa kulifomu chama, nini kifanyike. Uchaguzi wa 2012 tukawapata waneki wa wilaya kutoka waneki wa mikoa, lakini ndani ya utaratibu huo tukawaambia wanachama wanaonuka harufu mbaya ya rushwa na ufisadi wajipime. Tukajivua watu gamba wakaondoka ndani ya chama chetu. Kwa hiyo chama chetu kilishaanza utaratibu wa kuweka ndani ya chama chetu mabadiliko. Leo anapokuja Pombe Magufuli haji bahati mbaya, anaongea yaliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi kwenda ndani ya serikali yake, na ndio maana chama chetu kikamleta Pombe John Magufuli. Magufuli oye! Mabadiliko hoye! Kwa hiyo chama hakiwezi kufanya mabadiliko mgombea wetu wa leo asiwe ndani ya mabadiliko. Kwa hiyo upatikanaji wa Magufuli ni ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu, halmashauri kuu, na leo Jembe Magufuli yuko uwanjani hapa. CCM oye! Nitaka niseme hivyo kidogo tu, kwa maana kuna watu wanakariri maneno ya mabadiliko yametoka wapi. Mabadiliko yametoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ndani ya ilani yake ya Chama cha Mapinduzi imeyaongelea mabadiliko. Shinyanga hoye! Leo wale wazee sitawasema, nitawasema kesho Mbeya na Iringa. Mheshimiwa Magufuli, wananchi hawa wanataka kusikiliza, naomba uje. Toti,